Hi, we are here to mention people that you may find working within school environment. We'll give their names in English and still name them in Kiswahili. So we start off with teacher. Teacher. Teacher in Kiswahili is mwalimu. Mwalimu. Head teacher. Head teacher is mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu. Deputy. Deputy is naibu. Naibu. So if it is deputy head teacher, we say naibu mwalimu mkuu. Naibu mwalimu mkuu. Cook or chef. We find cooks or chefs at schools. Cook or chef is mpishi. Mpishi in Kiswahili. Farmer, farmer, a person that may work with school farm would be called in Kiswahili mkulima, mkulima, farmer. Policeman or soldier that may manage security within school would be called in Kiswahili askari, askari, soldier, askari. Tutor, tutor, mkufunzi, mkufunzi. Baker, baker, mwokaji, mwokaji, mwokaji. Carpenter, seremala, seremala. Nurse, nurse, muuguzi, muuguzi. So we say muuguzi, nurse, muuguzi. School nurse would say muuguzi wa shuleni, muuguzi wa shuleni. Engineer, engineer is called mhandisi, mhandisi, mhandisi. Plumber, plumber, fundi bomba, fundi bomba, fundi bomba. Secretary, mhazili, mhazili, secretary. Watchman, mlinzi, mlinzi. Tailor, fundi cherehani, fundi cherehani. Cashier, cashier, mtunza fedha, mtunza fedha, mtunza fedha. Firefighter, firefighter, mzima moto, mzima moto. Doctor, doctor, daktari, daktari. Typist, typist, katibu, katibu. Mason, mason, mjenzi, mjenzi, mjenzi. Receptionist, mpokeaji, mpokeaji. Driver, dereva, dereva. Barber, barber, baba. Kinyozi, kinyozi.
Postman or postwoman in Swahili would be called tarishi. Tarishi, postman, tarishi. Electrician. Electrician in Swahili we call them fundi umeme. Fundi umeme, fundi umeme. Clerk. Clerk in Swahili is karani. Karani. Director. Director in Kiswahili is mkurugenzi. Mkurugenzi. Pastor. Pastor in Swahili is mchungaji. Mchungaji. Conductor may be working with the school van or school bus. Conductor is manamba. Manamba in Kiswahili. Veterinary officer, veterinary doctor, veterinarian who may handle livestock within the school environment, if any, for agriculture students maybe, would be called in Swahili daktari wa mifugo, daktari wa mifugo, daktari wa mifugo. Prefect, prefect. Kiranja, kiranja. Author, author, writer, author, mwandishi. Agent, wakala. Advocate, wakili, wakili for advocate. Blacksmith, blacksmith, mhunzi, mhunzi, mhunzi. Chauffeur, chauffeur, same as driver, chauffeur. Dereva, dereva. Athlete, athlete. Mwanariadha, mwanariadha. Teacher on duty, teacher on duty. In Kiswahili we say mwalimu wa zamu, mwalimu wa zamu. Asante sana kwa kufuatilia. Ni msamiati wa Kiswahili kwa watu wanaoweza kupatikana wakifanya kazi katika mazingira ya shuleni. Asante.